Mike Sonko usiku wa kuamkia leo mida ya saa 7 usiku alitembelea familia ya Amanda Mutheu, msichana wa miaka 5 ambaye aliuawa kinyama na mjomba wake huko Kahawa West, County ya Nairobi. Amanda alikufa kifo cha uchungu sana. Inadaiwa kuwa mjomba wake akiwa mlevi alifika nyumbani kwao akamnyanyua na kupitia kwa balkoni ya nyumba yao kutoka kwa ghorofa ya tatu akamtupa hadi chini. Hakukomea hapo, mjomba huyu mkatili alishuka chini kabla Amanda hajaikata roho, akaanza kumgonganisha chini hadi mtoto huyu akafariki. Huyu ni mama yake Amanda na huyu ni baba yake Amanda. Usiku wa manane Mike Sonko aliweza kuwatembelea na kuwafariji. Tazama na usisahau kufollow Ikoomi TV, the online media you can trust.
Kwa hivyo gavana, nitapatia Ann aongee, nitapatia mzee asalimie watu, alafu ndio akaribishe Ann, ambaye Ann ni mtu ambaye amefanya kazi naye sana. Kwa hivyo karibu sana, ndio ukaribishe Ann aweze kuongea tu maneno mawili matatu.
So, good morning, everyone.
Morning. It's morning.
Yeah.
Yeah, it's morning.
I lack words. It's just a blessing after blessing. The other day we were with Passaris, Honorable Mwenda, CSU, Gorilla for Gender and Steward Social Services. Today is Governor Sonko. That shows you how Amanda, she was blessed. They may have never met her on person, but she has impacted their life in one way or the other. And everyone is touched by the story when they hear it. Thank you so much for coming. Feel at home, feel welcome, and we appreciate everything. At that juncture, I want to welcome Anne. We've done business together to give a vote of thanks. Thank you.
Good morning. Mimi sitasema mengi because I might be a bit emotional, but I want to say thank you. And I'm sorry for not calling you earlier because I thought people had told you about it. Because I knew if I tell you about it, you'd have taken an action. But sikukuwa na hiyo courage ya manage kupiga simu at that time. It was a bit hard on me. But thank you so much for coming, and thank you, thank you so much. It's not the first time that you're supporting me. You've supported me in so many ways. You've met Amanda, tumekuja kwa ofisi yako na Amanda mara kadhaa. So she was at home there, akikuja huko ni kuruka, kuzunguka, kuingia kwa magari kila mahali. So thank you, thank you so much.
Saa hii ni saa ngapi? Wacha niangalie. Saa hii ni saa 7 na 12, 1:12 AM. Na Mungu ametuwezesha kuja hapa kuomboleza na hii familia ya Ann na bwana yake. Ann amekuwa na rafiki yangu kwa miaka mingi, hata bwana yake. Tumejaribu kuhustle pamoja, nikinunua toys za watoto Ann alikuwa ananisupply, nguo za watoto ananisupply. Kama vile amesema, ashawahi kuja na watoto kwangu, Amanda. So hii story ikitokea, sikujua kama mamake Amanda ni Ann, niliona tu ni general story ama ni janga limetokea tu mahali. So jana usiku karibu saa 6 Ann ndo akanipigia, akaniambia ule mtoto alirushwa Jacaranda alikuwa ni wake. Nikanyamaza kama dakika moja kushtuka, kwa sababu nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa. Niambia alikuwa very emotional, alikuwa amewezwa na uchungu, but after ame cool down ndio alinipigia after some days. Kwa tulishtuka tukasema lazima leo tuje, na tuko na sababu zetu za kuja saa hizi.
Area inakuwa na mashabiki wengi sana. So ningekuja tusingekuwa na nafasi kama hii ya kuongea na tungekuwa na peace. Kwa hivyo poleni kwanza sana sana. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nasema Amanda hakustahili kufa ile kifo ambaye amekufa. It was so painful. Imetraumatize watoto wote wenzake ambao wako hapa, lakini Mungu atasimama na nyinyi. Nitakuwa na nyinyi asubuhi pale mochari, alafu nitawajoin pia baadaye.
Okay.
Lakini tuko pamoja. Ameniambia kuna deposit ya 70,000.
Yes.
Nimepeana 100,000.
Yes.
Lakini bado kama kutakuwa na shida nyingine pia huko nyumbani tuko pamoja. Sababu urafiki ni kusaidiana wakati wa shida na raha.
Asante sana.
Sio wakati wa raha peke yake. Kwa hivyo niko na uchungu sana kwa roho. Mimi mambo ya watoto wanasikia vibaya sana. Sisikii vizuri watoto wakiteseka na hiyo kifo ya uchungu mtoto amepitia. Lakini tutaombea familia, tutaombea aunt, tutaombea mzee. Mungu atawapatia nguvu kwa hiyo wakati mgumu ambaye mnapitia. Just be strong. Hii ni mambo ya shetani. Na tunasema shetani atashindwa katika jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Mtarudi kuwa strong, na even after mazishi tutakuja tukae chini pamoja tuwapatie morale. Lakini haikuwa kitendo cha sawa ama kizuri, kitendo cha uchungu. Mtoto amepitia uchungu mwingi sana. Kwa hivyo ni late na mazishi ni kesho. Mimi sitaki kuongea mingi, nitakomea hapo, lakini Mwenyezi Mungu aiweke roho ya Amanda mahali pema peponi. Asanteni sana.